Katika karne ya 15, katika karne ya 15 kulikuwa na wimbi kubwa sana la wafanyabiashara kutoka katika bara la Ulaya. Wazungu walikuwa wakifanya biashara zao, na mfanyabiashara mmoja aliyekuwa anaitwa Christopher Columbus aliweza kufanya shughuli zake na kuzunguka katika mabara mengi, na hivyo aliweza kugundua bara la Amerika. Bara la Amerika alikuta kuna Wahindi wekundu. Wahindi wekundu walikuwepo kule, na Wahindi hawa walikuwa na mazao yao adimu sana, walikuwa na mazao yao adimu. Mazao yale yalijulikana kama Indian corn, Indian corn. Na baada ya mzungu yule Christopher Columbus mnamo mwaka 1492 kuwa ametembelea katika bara la Amerika na kugundua kuwa lile nalo ni bara, lakini pia kuna watu mle ndani yake. Na baada ya kuwa amegundua mazao waliokuwa wakiyalima ndio kama nilivyotangulia kusema ilikuwa ni mahindi, yanajulikana kama Indian corn. Baada ya kuwa amegundua, aliweza kuyachukua yale mazao na kuyapeleka Ulaya katika mnamo mwa karne ya 15. Karne ya 15 mahindi yalichukuliwa kutoka Amerika yakapelekwa bara la Ulaya, na baada ya kuwa yameonekanika kuwa yanafanya vizuri sana katika bara la Ulaya, wafanyabiashara hao wakaweza kuyachukua mahindi na kuyaleta katika bara la Afrika. Mnamo katika karne ya 16 mahindi yaliweza kuletwa katika bara la Afrika, na bara la Afrika yalikuwa ni mazao ambayo yaliweza kufanya vizuri sana katika ukanda mbalimbali, katika nyanda mbalimbali tulizonazo hapa Afrika. Na baada ya kuwa yamechukuliwa Waafrika tuliyapenda kiukweli, na ndio maana mpaka wakati huu tuna mazao ya mahindi. Mahindi yalianza kufanya vizuri tangu hapo zamani, na original ya mahindi ilikuwa ni katika bara la Amerika. Wahindi wekundu ndio waliokuwa wakiyalima haya mahindi, na mpaka kusema hivyo sasa tumeshajua historia ya mahindi. Nafikiri sasa vijana ni wakati wetu wa kuchangamkia fursa. Fursa zipo vizuri, na baada ya pale kukawa na mwendelezo sasa, mwendelezo wa kuweza kuwezalisha kwa wingi katika bara la Afrika, si Afrika tu bali hata Ulaya na mabara mengine, wakaweza kuyachukua mahindi, lakini pia kuyafanyia utafiti zaidi, na mpaka sasa tuna mbegu nyingi sana za mahindi ambazo ziliweza kutoka katika ile mbegu ya asili iliyochukuliwa katika bara la Amerika katika karne ya 15 na 16. Mpaka kusema hivyo, twendeni shambani. Shambani ndio kuna kila kitu. Mpaka wakati mwingine, asante.